Alikwa hapa. Baada ya mimi kupokea tuzo hii, ninapenda kuwajulisha tu kwamba hatua itakayofuata ni kwenda kumkabidhi mhusika mkuu mwenye mali Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya Watanzania wenzetu wote, kwa sababu pia tunatambua ni kutokana na uongozi wake mahiri ndipo tumeweza kupata mafanikio haya. Aidha, ninapenda kuchukua fursa hii washukuru waandaaji wa tuzo hii, yani World Travel Awards, na wapiga kura wote wakiwemo watalii na wataalamu wabobezi kwenye nyanja ya utalii na safari. Nitumie pia fursa hii kushauri wadau mbalimbali wa utalii nchini, hususan watoa huduma za malazi, wakazi, wakala wa huduma za utalii, wakala wa usafiri wa anga, kumbi za mikutano na maeneo mbalimbali ya utalii wa fukwe kuendelea kuboresha huduma tunazotoa kwa wageni wetu ili kujenga fursa ya kuweza kushinda tuzo za WTA na hatimaye siku moja Tanzania iweze kushinda katika kituo bora cha utalii barani Afrika na duniani kote. Ninakubaliana na pendekezo la mkuu wetu wa mkoa, ni lazima pia tukasherekea hata kule Mara ili wananchi pia waone mafanikio tuliyopata, lakini pia wapate funzo kwamba kumbe tukihifadhi tunapata sifa, tunapata heshima duniani na tunakuza uchumi. Waone umuhimu wa kuhifadhi na waweze kushiriki kikamilifu katika kulinda maliasili zao. Sasa nachopenda kifanyike, katibu mkuu uunde ka kikundi ka wataalam kidogo wa branding, watengeneze kitu kama bango hivi, kama mchoro, kama modo hivi ambayo itasimulate maisha ya pale Serengeti. Kwa hivyo wakienda kutangaza vivutio huko kwenye hizo travel shows huko duniani, wanaweka ile kitu pale, alafu wanakuwa wamebrand tuzo bora barani Afrika, ina kubwa kabisa inaonekana. Kwa hivyo kila mtu atakayezunguka kwenye hayo maonesho siku hiyo atajua bwana, kama kuna hifadhi bora na nzuri duniani ambayo kwa mwaka huu imeshinda tuzo bora Afrika ni Serengeti na ipo Tanzania. Itengenezwe kama modo nyingine ya mlima Kilimanjaro. Tunavyoenda kujitangaza huko, basi tunauweka pale mlima Kilimanjaro kwenye banda la Tanzania, nje ya banda la Tanzania, alama tu, alafu tunaweka yale maneno kwamba sisi tumeshinda tuzo ya kuwa mlima bora zaidi Afrika, mahala pa kutembelea Afrika kwa miaka zaidi ya 5. Tunaweka maelezo pale makubwa kabisa. Kwa hivyo mtu akija anaona mlima Kilimanjaro na theluji yake pale, alafu anaona kwamba kumbe upo Tanzania. Kwa hivyo hatuna haja ya kujieleza sana kwamba Kilimanjaro ni mlima wetu na hawa jamaa wanaodai ni wa kwao sio wa kwao. Hatuna haja ya kujieleza. Sisi tunautengeneza tu mlima, tunauweka pale kwenye banda letu, alafu tunasema umeshinda mara 5, alafu tunaweka neno Tanzania pale. Automatically mtu akija akipita kwenye hayo maonesho ataona tu kwamba kumbe Kilimanjaro ni mlima ambao upo Tanzania. Lakini pia ninayo heshima kutoa tangazo kwamba leo, tarehe hii ya leo, tutazindua rasmi mnada ambao uko utasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA wa kuuza vitalu kwa njia ya mnada wa kielektroniki. Kwa hivyo nimetumia fursa hii pia kuelezea mafanikio mengine ambayo tumepiga katika wizara yetu, kufanya mabadiliko makubwa kwenye sekta ya uwindaji wa kitalii, na leo rasmi tunazindua mnada ambao utafanyika dunia nzima kwa njia ya kielektroniki na utadumu kwa siku 7 kabla hatujaufunga na kutangaza walioshinda. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Rasmi tukio la kutimiza miaka kama sikosei 60 ya uvumbuzi wa fuvu la Zinjanthropus kwenye eneo la hifadhi ya Ngorongoro Olduvai. Na la tatu itakuwa ni jubilii maalum Ya miaka 60 ya Ngorongoro na Serengeti ambayo uzinduzi wake unafanyika leo, lakini baada ya hapo tutaendelea na utaratibu maalum wa kuweza kuwa na matukio mbalimbali ya Jubilee hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha sana pamoja na viongozi wote mliopo. Tunaelewa kwamba majukumu mlionayo ni mengi, lakini nimeamua kutenga siku ya leo kuweza kuja katika tukio hili maalum ambalo litakuwa na sehemu tatu.
Safari almost 150 bottles of plastic. Hii hapa unampa customer, the client one bottle, anaweza kuendelea kujaza kwa hapa. And the good thing with this is you can open it and always refill the water tank with clean water. So unajua zile maji kubwa, the 20 liter ones. So instead of taking small bottles, you can take the recyclable ones. You get the clean water, just fill it in front of the client. Once it's done, it's done.
Okay, congratulations.
Asante sana.
You are environmental friendly.
Asante mheshimiwa.